Wanasemaga mapenzi yakizidi sana unashindwa kuzuia hisia zako kiasi ambacho unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kinakuwa maybe kinahatarisha maisha yako kwa wakati huu. Jamaa ambaye yuko mbele yako ni mtu ambaye amevamia, tunaweza tukasema hivyo, kwenye show ya Harmonize, na kikubwa zaidi tunabidi tuongee naye tujue nini ambacho zaidi ambacho anachokihitaji kutoka kwa Harmonize. Mambo vipi bro?
Mambo fresh baza.
Mishe zinasemaje?
Mishe zinaenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Makera.
Nani?
Naitwa Maki. Maki, Maki, Maki.
Maki. Maki, umepata ujasiri wa kuingia kwenye show ya Harmonize jukwani. Ni nini ambacho ulikuwa unakitaka kuongea na Harmonize?
Nilikuwa na shida na Harmonize mwenyewe kwa sababu nishawahi kukutana naye nikaongea naye vizuri, akaahidi kunisaidia, akanipa namba zake kabisa. Bahati nzuri nikaanza kufuatilia, nikaenda hadi ofisini kwake, nikafanikiwa kuingia hadi ofisini kwake kuonyesha kipaji changu, lakini ikatokea vitatizo kidogo, vitatizo fulani hivi, sikuweza tena kupata mawasiliano naye, kukutana naye tena kuongea naye. Na alinipa namba yake, kila nikimtafuta nikimpigia naona yuko busy.
Unahisi hii njia ambayo umeitumia kuingia jukwani na ulivyobebwa vile kiasi ambacho unaweza kupoteza uhai wako ilikuwa ni njia sahihi au ungemsubiria tu ukakaa naye ukapiga naye story kama ile mara ya kwanza?
Nimemtafuta sana, imekuwa changamoto kidogo kumpata. Mbona nitumie njia hili kuniona, nione mdogo wake, kuona bado nakumbuka, bado na shida na yeye, kwanza na mapenzi naye pia na shida naye binafsi.
Kikubwa nini ambacho unakihitaji ukiacha kusaidiwa, kingine ambacho unachokihitaji zaidi kutoka kwa Harmonize?
Shida yangu mimi nilikuwa nataka nisikilize vizuri mdogo wake, maana nilikuwa natamani nipate nafasi ya kuongea naye ila nilikosa.
Ila Harmonize ana management, ana Chopa, ana Seven pale. Kwa nini usitafute hiyo njia ya kukutana na management yake ukaongea naye ukatuma kazi zako mpaka kiasi ambacho umebebwa vile, umetupwa mpaka umehatarisha maisha yako?
Harmonize mwenyewe aliniambia niende ofisini kwake.
Eh?
Harmonize mwenyewe aliniambia niende ofisini kwake. Nikaenda ila nikaishia kukaa tu nje, alikuwa pale Sinza madukani mtaa wa Ali, aliniambia niende.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6, nikaenda mpaka mwaka jana mwezi wa 11, nilikuwa mara nyingi naishia kukaa nje tu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo, nikawa namtafuta na sasa hivi pale Sinza kahama, kaambia Mbezi, Mbezi kwenyewe nikiulizia bado sijapafahamu. Sasa nilisikia leo yupo hapa, nikaona nije niweze kufikisha ujumbe wangu kwake. Nishamwimbiaga hadi nyimbo nikamtumia nani huyu producer wake Anta, ila sikuzani kama imefika au yeye mwenyewe kaisikia, maana hata yeye mwenyewe nilimtumia, nilikuwa na namba yake. Hakunijibu kitu chochote. Sasa nimeona nifike hapa ili niweze kukutana naye, maana nimetafuta kila jinsi ya kukutana naye imeshindikana.
Kwa hiyo wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo Tabata.
Ni mwenyeji wa hapa hapa ama umetoka mkoani kwa kuja kutafuta maisha?
Hapa nimekuja kutafuta maisha nyumbani kabisa ni Morogoro.
Morogoro. Asa bro, umemhangaika kwa miezi yote hiyo mpaka sasa hivi hujaweza kupata naye kitu chochote. Hukuweza kutafuta njia yoyote mpaka uione hii ndio njia nzuri ya kuweza kukutana?
Nishatafuta njia nyingi sana.
Eh?
Yaani nimeshatafuta njia nyingi sana.
Neno gani ambalo kwa sasa hivi unakutana naye Harmonize unataka kumwambia?
Neno ambalo natamani kumwambia, nilitamani kukaa naye chini kwa mara nyingine anisikilize vizuri mdogo wake. Labda kuzani mimi natafuta kiki, sitafuti kiki yoyote, mimi na shida naye binafsi Harmonize huyo. Sina kiki wala nina shida naye, naomba nisikilize mdogo wake.
Shida gani hiyo? At least unaweza ukadokeza hapa akaona hii clip akasikia shida yako.
Mimi shida yangu kwamba nilishamwelekeza, nilimwambia mimi ni msanii na kipaji. Nilimwelekeza, akaniuliza uliwahi kurekodi nyimbo, nikamwambia ndio nimewahi kurekodi nyimbo. Akanipa namba zake, akaniambia niende ofisini kwake. Nikaenda ofisini kwake, nikaishia mara nyingi kukaa nje, nikapataga nafasi ya kuingia ndani, meneja wake yule Mjerumani mama akanipeleka ndani hadi kanikutishanisha na producer wake wa zamani Bonga. Bonga akanisikiliza, ila baadaye naona ikawa changamoto kidogo, nikawa naishia tu kukaa nje asubuhi mpaka jioni.
Nje ya Harmonize, msanii gani mwingine ambaye ulishawahi kumfuata ukaomba akusaidie?
Msanii ambaye niliomba nisaidie ni Professor J.
Yeye alikwambia nini?
Professor J kwa sababu ni mbunge wetu kule Mikumi, nishamtafutaga nikamwambia anisaidie, nikaomba nikutanishe na Harmonize, akasema yeye hawezi.
Wewe unaona Harmonize atasaidia shida zako wewe, si mtu mwingine yote, na wewe mwenyewe una shida.
Hata asiponisaidia naomba anisikilize mdogo wake, naomba anisikilize, hata kama asiponisaidia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ila naomba tu anisikilize mdogo wake.
Wakati umepanda pale ulikuwa na nini na nini ambavyo vitu vyote unavyo au vishapotea tena?
Nilikuwa na sendo, naona kibegi changu ninacho hiki, hamna kitu kingine nilichokuwa nacho.
Hakuna sehemu ambayo umeumia labda?
Nilikuwa na simu.
Ulikuwa na ya aina gani?
Na simu.
Au ndio hiyo kubwa touch?
Ilikuwa simu ya batani tu.
Kawaida. Hakuna sehemu yote ambayo umeumia labda?
Muumia tu humu, nimechubuka humu. Na humu vidonda.
Okay. Basi poa, tuendelee kumsubiria Harmonize then tujue nini ambacho kitatokea.
Basi poa bwana, nashukuru.